Bila shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu tena, hii ni Mlimani Leo Asubuhi na sasa ni kipengele cha pili ambapo hapo awali ulikuwa naye Mariam Tonge ambaye amekujuza mambo mbalimbali katika magazeti ya siku hii ya leo, na sasa ni kipengele cha pili cha Mlimani Asubuhi ikiwa ni JAHARA kwa siku hii ya leo ya Mei 31, ikiwa ni Jumanne ya mwishoni kabisa mwa mwezi huu. Tupo hapa katika JAHARA tukijadili masuala mbalimbali, tunakuwa na mada zinazohusu jamii moja kwa moja katika masuala ya kiuchumi, kijamii na masuala mengine mbalimbali. Mimi naitwa Onesmo Milanzi, lakini kwenye JAHARA kama kawaida huwa tunakuwa na mgeni ambaye anakuwa hapa studio tukijadili masuala mbalimbali, na leo nipo naye hapa Mr. James Chitemo ambaye yeye ni mkufunzi wa masuala ya ujasiriamali na masuala ya kibiashara, ambapo hapo baadaye atakuja atajitambulisha zaidi mambo yake mengi ambayo yeye anayafanya, lakini ni anajihusisha na masuala ya ukufunzi wa masuala ya kiujasiriamali pamoja na biashara. Na leo tupo hapa na mada inayoangazia ni namna gani unaweza kuanzisha biashara. Wewe ukiwa kama kijana, mtu mzima au lika lolote lile, kwa sasa biashara imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho watu wanakifanya na wanahitaji pia elimu katika kufanya hayo masuala ya kibiashara. Kwa hiyo tupo hapa leo kwa takriban dakika 30 kuzungumza ni kwa namna gani unaweza kuanzisha biashara. Mtazamaji, endelea kuwa hapo tangu tunapoanza mpaka tunapokwenda kuhitimisha JAHARA kwa siku hii ya leo. Karibu sana Mr. Chitemo.
Asante sana. Kama ambavyo umenitambulisha, naitwa James Chitemo, ni mkufunzi wa masuala ya ujasiriamali na biashara. Na hizi package nimeweza kujifunza kutoka shirika la kazi duniani.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kuna mradi unaitwa Start and Improve Your Business, SIYB. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu na nawasaidia wafanyabiashara namna gani wanaweza kuanzisha biashara, namna gani wanaweza kukuza biashara zao na kuzipanua zikawa kubwa zaidi. Yes.
Sawa. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia hapo, amekuja kujitambulisha yeye mwenyewe kwa upana zaidi, lakini kama nilivyokujuza kwamba leo tuko na mada hapa, namna gani tunaweza kuanzisha biashara, na tuko na mtaalamu wa hayo maswala. Kwa hiyo ni mengi sana unakwenda kujifunza hapo ulipo. Sasa Mr. Chitemo, kwa kuanza kabisa tungeangazia katika mada yetu kwamba ni nini hasa kinamtofautisha mtu ambaye anaanza biashara na mtu ambaye pengine hajaanza kabisa biashara.
Asante sana kwa swali zuri Bwana Onesmo. Nachoweza kusema ni kwamba kuanzisha biashara sio kitu ambacho unaamka na unakifanya. Hapana. Kuanzisha biashara ni mchakato. Na ili tuweze kujua kwa nini wengine wanaanza biashara na wengine hawafanyi biashara, lazima tujue wale ambao hawaanzishi biashara kuna vitu gani ambao vinawakwamisha. So sababu zinaweza zikawa nyingi sana. Hata tukiuliza vijana, tukiuliza watu ambao wanatamani kufanya biashara, mambo gani yanayowakwamisha mpaka wafanye biashara, wengi watakwambia pesa, mtaji.
Mtaji.
Lakini kwa mimi sababu naweza kusema ziko nyingi sana, lakini sababu ya pesa, mtaji ni sababu ndogo sana kati ya sababu nyingi. So sababu hizo mimi naweza kuziweka katika makundi mawili. Kwanza, mtu huyu anahitaji kuwa na kitu kinaitwa motivation, ule wito wa ndani kwamba ninatamani kufanya biashara. Kwa hiyo kama natamani kufanya biashara, kuna vitu ambavyo vinanibidi mimi mwenyewe nijitoe ili niweze kufanya biashara. Kwa ile motivation ya ndani ambayo inahusisha namna gani mtu atajitambua na ataelewa kwamba mimi kuna uhitaji wa kuanza biashara. Na tukumbuke pia swala hili la biashara, kuanzisha biashara ni concept ya kigeni, niseme haijaanza miaka mingi sana. Miaka 30 iliyopita mtu ukimwambia mimi nataka kufanya biashara, miaka 30 iliyopita tuseme mwaka gani? Mwaka 98 au 95.
Au tuseme tu miaka ya 90 huko.
Miaka ya 90, mtu anamwambia nataka kufanya biashara labda. Hata kushangaa, mbona kama hiki kitu kigeni, nafanyaje biashara? Maybe tafuta kazi uweze kuajiriwa, lakini wenzetu angalau walianza siku nyingi kidogo kujua kwamba okay, lazima nifanye biashara na principles za biashara ziko vipi. Kwa hiyo kwetu sisi ni changamoto, lakini kama ni changamoto au ilishakuwa ni changamoto, sisi sasa ndo tunatakiwa tuanze biashara. Na naposema biashara sizungumzii biashara vidogo vidogo ambavyo vinatufanya tuweze kusurvive kwamba asubuhi naamka na kaanga miogo labda au vitumbua naweka pale napata pesa.
Au vitumbua.
No, sizungumzii hizo Nataka mimi biashara ambazo kweli zinakuwa kubwa na zinaleta matokeo makubwa kwa jamii.
Mm.
So sababu ya kwanza kama ambayo nimesema motivation, lakini sababu ya pili na ambayo ni kubwa sana ni sababu ya skills, ujuzi.
Mm. Ujuzi.
Watu hawana ujuzi wa kuanzisha biashara, na ndio maana mtu anaamka leo, kesho anaanzisha biashara, labda imekufa tena anaanzisha nyingine.
Mm. Mm. Anzisha nyingine. Mm.
Kwa hiyo ujuzi wa namna gani mtu afanye, kitu gani mtu asifanye ili aweze kufanya biashara. Hiyo ndo sababu ya pili kubwa ambayo naizungumzia.
Mm. Mm. Sasa Mr. Chitemo, umezungumzia hapo kuhusiana na motivation. Sasa mtu anataka kuanzisha biashara. Umezungumza kwamba kuna motivation ambayo itatakiwa imotivate yeye kuendelea na hiyo biashara au kuanzisha. Hii motivation inatokana na nini?
Asante sana.
Mm.
Ninapozungumzia motivation au ule wito wa ndani, huu wito wa ndani mimi nimeugawa katika sehemu kubwa mbili.
Mm. Mm.
Kwanza, huyu mtu anatakiwa awe na ule ujasiri wa kusema mimi nataka kufanya biashara na hii biashara iweze kuniletea matokeo fulani.
Mm.
Lakini sehemu ya pili ni kuangalia kitu kinaitwa experience, yani uzoefu wa hicho kitu.
Mm.
Mfano, kama mtu huyu anataka kuanzisha biashara ya kuuza vitumbua, huko nyuma alishawahi kukaanga vitumbua, hicho ni kitu mojawapo au kitu kingine ambacho kinampa motisha yeye kuanza biashara ya namna hiyo.
Mm. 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 Na ni kwa sababu tayari ana uzoefu wa awali.
Yes, kwa sababu ana huo uzoefu kabisa.
Mm. Sawa, na pengine umezungumzia hapo kuhusiana na ujuzi au skills ambazo mtu anapaswa kuwa nazo anapokwenda kuanzisha biashara. Na hizo ndizo ambazo zinamtofautisha pengine mtu ambaye anaanza biashara na ambaye hajaanza kabisa. Sasa ni ujuzi gani hasa ambao mtu anapaswa kuwa nao anapokwenda kuanzisha biashara?
Asante sana. So kwenye swala zima la ujuzi, ujuzi ambao mimi nauzungumzia au natamani kila mtu anayetaka kuanzisha biashara awe nao ni ujuzi wa namna kubwa mbili.
Mm.
Ujuzi wa kwanza ni ujuzi ule tunasema technical au vocational.
Mm.
Mfano, mtu anataka kuanzisha biashara inayohusiana na masuala ya ushonaji.
Mm.
Kama huyu mtu tayari ana ile kariba, ana vifaa vinavyohusiana na masuala ya ushonaji na anajua mambo haya ya ushonaji, na maanisha tayari yuko na ujuzi huo. Hiyo ndo vocational thing.
Mm.
Yaani kama mtu anaenda kufanya kazi ya secretary, awe anajua masuala ya kufanya printing, kuweka mafaili sawa, hiyo ndo tunaita technical au tunaita vocational skills.
Mm.
Huo ni ujuzi namba moja wa kuzingatia. Ogopa sana mtu ambaye anaanza biashara ambayo hana ujuzi nayo.
Mm.
Kwa maana kwamba mimi naanzisha salon, biashara ya kusuka, si ndio?
Mm.
Sijawahi kuona hata mambo ya ususi yanakuwaje.
Ndio kwa mara ya kwanza unakutana nacho.
Muogope sana wa mtu wa namna hiyo. Yes, kwa hiyo kama unataka kuanzisha biashara namna hiyo, ni vyema ukapata technical au ukapata vocational skill au ujuzi unaoendana na hiyo.
Na kile ambacho wewe unataka kukianzisha.
Yes.
Mm.
Lakini ujuzi wa pili ni ujuzi wa jumla wa masuala mazima ya biashara.
Mm.
Kama kweli unataka kufanya biashara na ufanikiwe kweli katika hiyo biashara yako, swala la kujifunza halikwepeki.
Mm.
Ukikwepa kujifunza, kuna vitu viwili, either biashara yako ife au isikue.
Mm.
Ni kama mtoto mwenye kwashakoo, amekosa vitamins, amekosa protini ambazo zinaweza kumsaidia yeye na kuboost afya yake.
Mm.
Kwa hiyo ukikosa maarifa au usipokuwa mtu wa kujifunza, kwa kweli ujasiriamali wako utakuwa katika hali ya kutokuwa na mwendelezo mzuri au wa kukua zaidi.
Mm. Mm. Ni kama utakuwa tu unajaribu sasa, wewe sio mfanyabiashara, sio mjasiriamali, unafanya kujaribu.
Yeah. Yes.
Sawa. Kingine kumekuwa na nadharia tofauti tofauti.
Ndio.
Wapo watu wanaamini kwamba masuala ya kibiashara huwezi kujifunza. Yaani wanaamini kwamba biashara pengine ni kipawa ambacho mtu amejaliwa. Sasa mtu anawezaje kujifunza masuala haya ya kibiashara? Pengine ndo anataka kuanza, ana wazo kichwani, anataka kuanza, ni kwa jinsi gani anaweza akajifunza masuala ya kibiashara?
Asante sana Bwana Onesmo.
Mm.
Mtu anayesema mtu anazaliwa na biashara, yani anazaliwa akiwa anajua biashara.
Mm.
Mfano kuna hii concept ya kabila wanaitwa Wachaga kwamba wale watu ni wa biashara.
Mm. Mhm.
Halina ukweli. Swala hilo halina ukweli. Biashara sio kipaji. Biashara, mtu yeyote ambaye ameamua kupata maarifa anaweza kufanya biashara.
Mm.
Mtu ambaye ameamua kufanya biashara, ameamua kujifunza, anaweza kufanya biashara. Na sizungumzii biashara tu, nazungumzia biashara kweli kweli ambazo zimekuwa au ambazo zinatarajia kukua kweli kweli. Swala zima la kujifunza halikwepeki. So mtu umeuliza swali hapo, mtu anawezaje sasa kujifunza?
Kujifunza.
So maeneo ya kujifunza yako mengi sana, lakini hapa nitataja machache. Eneo la kwanza ni mafunzo, kuhudhuria mafunzo. Hapa Dar es Salaam au hapa Tanzania kuna maeneo mengi sana ambapo unaweza ukapata kujifunza. Ziko semina nyingi tu za bure, zingine za kulipia, ili mradi unataka maarifa ya namna ya kufanya biashara, nenda kajifunze. Sehemu au eneo la pili ni kuwafollow watu ambao wanazungumzia au wanauelewa masuala ya kibiashara. Mfano, Facebook kuna account moja ya dokta anaitwa Dr. Strive Masiyiwa. Yeye ni mtu ambaye ana weledi na amekuwa nguli kwenye tasnia ya biashara. Kwa kama utamfuatilia, ana mafunzo mengi sana ambayo amepost toka 2003 huko nyuma mpaka mwezi wa 4 mwaka huu.
Yapo pale.
Yes, yapo pale. Kwa hiyo utaweza kujifunza mambo mengi sana. Lakini pia kuna article nyingi sana. Kuna magazeti ya kibiashara. Nenda kwenye ukurasa wa gazeti ambao unazungumzia masuala ya biashara, jifunze, kwa sababu kweli unataka kufanikiwa na kukua katika biashara. Kwa hiyo maeneo ya kujifunza yako mengi sana, inategemea sasa wewe mwenyewe uko na access ya sehemu gani ya kupata hayo maarifa.
Sawa, nadhani hilo ni jambo jipya kwa vijana. Kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa, tunazungumza hapa namna ya kuanzisha biashara. Nipo naye Mr. James Chitemo ambaye anaendelea kutujuza na kutupa mbinu mbalimbali za kufanya biashara. Swala ni moja kwamba ikiwa unataka kufanya biashara, basi endelea kuwafollow na kuwafuata wale ambao wanazungumzia masuala ya kibiashara. Amezungumza hapa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, unaweza ukawapata watu ambao wanazungumzia hivyo vitu. Kuna article mbalimbali katika magazeti, ukapita huko unaendelea kuongeza ujuzi kuhusiana na namna gani unaweza kuboresha biashara yako. Bado tunaendelea na Jahara kwa siku hii ya leo, na tupo hapa na Mr. James Chitemo tukikuangazia namna gani unaweza kuanzisha biashara. Sasa Mr. Chitemo, vijana wamekuwa ni na mwamko mkubwa sana siku za hivi karibuni katika masuala ya kibiashara. Vijana wanajiingiza sana katika biashara, wanafunzi wa vyuo, watu wa mitaani, lakini wanalalamika sana kuhusiana na swala la mitaji. Yaani hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana, wanalalamika mitaji hatuna, ndio wanatamani kuanzisha biashara, lakini mtaji umekuwa changamoto kwao. Sasa wewe ukiwa ni mtaalamu wa masuala ya biashara na ujasiriamali, unadhani ni mtaji gani ambao vijana hasa wanapaswa kuwa nao katika kuanzisha biashara?
Asante sana. Swala la mitaji ni swala pana sana, na kama ambavyo nimesema awali kwamba watu ambao wanatamani kuanzisha biashara wanahitaji maarifa. Mitaji ni kitu kidogo sana kwenye biashara, na mitaji iko ya namna nyingi sana, na changamoto ya mitaji hii cash sio changamoto ya Tanzania au Dar es Salaam au Afrika, ni changamoto ya dunia nzima. Kila mtu anakimbilia apate hiyo mitaji. Sasa nani ambaye anaenda kupata hiyo mitaji? Ni wale tu ambao wanajitofautisha kwenye biashara yao na namna wanavyofanya vitu vyao. Kwa hiyo na mtaji unaweza usiwe mkubwa sana. Mtaji unaweza usiwe mkubwa sana. Kwa nini uanzishe biashara ukihitaji mtaji wa milioni 1 au 200,000 wakati hujawahi kufanya biashara ambayo kwa mtaji wa 20,000 na ikaleta matokeo?
Hauna uwezo wa kupata. Lakini unataka kwenda kwenye milioni 1 sasa.
Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ambaye anataka milioni 10, milioni 20, ni kwamba tu haelewi kitu kinachoitwa process kwenye biashara. Mtu yeyote ambaye anaelewa biashara ni mchakato atakuwa na uwezo wa kufanya biashara kwa mtaji hata wa 20,000. Na ongezeko la mitaji litakuja tu kadri siku zinavyozidi kwenda. Mfano, mimi nilianzisha chuo kinaitwa Recap Academy. Tuko na ofisi zetu pale Boko, tunafundisha masuala ya ususi, tunafundisha masuala ya ushonaji na masuala ya mapishi kwa sasa na biashara.
Masuala ya
Lakini sio kwamba mimi nilianza na pesa nyingi. Ni kwa sababu mimi ninajua mbinu za biashara. Nilianza tu na mashine zangu chache za cherehani, lakini haikupita hata miezi 3 Nikawa nimepata mashine nyingi za kutosha. Mpaka sasa nina mashine za kutosha kwa kweli. Na sio mashine, mimi mashine zangu zilikuwa ndogo ndogo, nina mashine kweli kweli. Nimepataje hizo mashine? Na bado zingine naendelea kuzipata kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimejua mbinu za namna ya kupata hiyo mitaji. Kwa hiyo usikimbilie pesa. Pesa yenyewe inaweza ikawa mfumo wa maarifa, na hiyo ndio pesa ambayo inadumu. Lakini pia sio tu pesa, kupata tuseme human resource, kupata watu wanaofanya kazi na wewe, ile ni pesa kubwa mno ambayo kijana anahitaji kwenye biashara. Lakini kwa nini ufike huko kwenye kwanza 200,000, 500,000, milioni 20, akati hujawahi kufanya hata biashara ya 20,000 au 10,000? Hiyo ndio changamoto yangu na hapa vijana. Wafikirie biashara za kufanya hata kwa 10,000. Pale watajifunza vitu vya msingi sana vya kibiashara. Baada ya hapo watakuwa na uwezo sasa, baada ya kuwa wamejifunza watakuwa na uwezo wa kuhitaji mamitaji hayo makubwa kwa ajili ya kufanyia hizo biashara.
Unajua sisi vijana ndio niseme waathirika wakubwa sana masuala ya kibiashara. Tunakuwa na mawazo mazuri, lakini kwenye kuyaweka katika vitendo inakuwa ngumu sana. Sasa kuna swala lingine, vijana wamekuwa, sio tu vijana, asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya biashara wamekuwa na tabia ya kuiga biashara. Yaani kwa sababu mimi nimemwona mwenzangu amefungua duka la simu pale, anauza makava ya simu, na mimi kesho naenda nafungua la kwangu. Hiyo ina maana gani katika masuala ya kibiashara?
Asante sana Onesimo, ni swali zuri sana. Mimi huwa siwezi kabisa kumuelewa mtu ambaye anashindwa kugundua vitu vitatu. Kuna vitu vitatu. Kuna kitu kinasema kupitwa na wakati. Kuna kitu kinasema kwenda na wakati. Kuna kitu kinasema kuishi au kujua wakati ujao. Hivyo ni vitu vikubwa vitatu. So hivi vitu vyote ukivileta katika mandhari ya biashara, ukajua watu gani ambao wameachwa nyuma kwenye biashara, kwenye fikra za kibiashara, ni hao watu ambao walishapitwa na ulimwengu wa biashara. Lakini pia kuna wale watu ambao wanasema sisi tunaenda na wakati. Leo kuna nini mjini kipya? Ah, okay, kuna madera ya Msomali, lete hapa nifanye na mimi biashara. Si ndio? Huyu anasema anaenda na wakati. Kuna biashara gani leo mpya? Yule kaanzisha anauza dagaa nyama kutoka Mwanza, na mimi naanzisha ya kwangu. Mimi nachukulia huyu mtu ni mtu ambaye siwezi kumuelewa vizuri. Naweza kusema kwa lugha nyepesi ni mtu ambaye amepotea au anataka kuanzisha tu biashara kwa ajili ya yeye kuweza kuendesha au kujikimu. Lakini kama unataka kweli kuanzisha biashara iwe kubwa, lazima ukubali kuna kitu kinaitwa mchakato. Kwa maana kwamba uwe una uwezo wa kujua miaka 10 ya hiyo biashara unayoifanya itakuwaje. Mfano, unataka kuanzisha biashara ya elimu, lazima ujue kwenye tasnia hii ya elimu miaka 10 ijayo biashara namna hii itaonekanaje au itakuwaje.
Uwe na maono ya baadaye.
Saizi dunia inafikiria kutengeneza, sio inafikiria, inafanya. Kina Elon Musk wanafanya, wanafanya biashara, wanatengeneza magari ya kutumia umeme. Wewe unakuja na idea au unakuja na wazo tena la kutumia mafuta ya taa, sijui diesel, petroli. Tayari wewe unakuwa ni mtu ambaye unaenda na wakati kwa sababu ndo magari yaliyoshamili, lakini pia unazidi kupitwa na wakati. Kwa mtu ambaye anatamani kukubali au kuenenda na wakati ujao, lazima akubali kujifunza. Hilo swala halikwepeki kama kweli mtu anataka kufanya biashara. Lakini pia kijana au mtu yote anayefanya biashara asiwe mtu wa kukurupuka. Ni kweli anaenda na wakati, lakini kwa nini unaona alichokiona mwenzio? Mwenzangu kweli anakaanga chips labda ya mayai ya mbuni. Kwa nini na mimi nifanye chips ya mayai ya mbuni? Kwa nini sione kitu kingine kipya? Kwa nini nisije na cha kwangu? Kwa sababu yeye anafanya vile, ameshaona anakotaka aelekee. Sasa wewe unaassume kwamba umeingia kwenye fikra zake, umepata yale maono ambayo mwenzio anayaona, na unataka uyaige yale maono uende mbali. Ni kujipotezea muda tu na kupoteza focus. Kama kwa unataka kutengeneza biashara, kubali kuanza chini, uende juu, uende mbali sana. Yes.
Na hapo ndipo tunapopata concept ya kuwa mbunifu sasa.
Usipokuwa mbunifu, Umeshapitwa au unakwenda na wakati wa kibiashara.
Mpita na wakati.
Ili mtu yote mbunifu au waliokubali kujifunza masuala ya ubunifu ni yule ambaye ana predict the future. Samahani kutumia Kiingereza. Ni mtu ambaye anawazia yaliyo mbele. Kwa hiyo hata kama kwa wakati huo atafanya kwa udogo, lakini hawezi, ye mwenyewe anaelewa huko mbeleni kutakuwaje.
Ana maono ya kujua kipi kitatokea.
Yes.
Sawa, tukiachana na huyu ambaye anafanya biashara kwa kuiga, kuna wale ambao wanafanya biashara lakini akipata mafanikio kidogo anahama ile biashara, anakwenda biashara nyingine.
Ndio.
Yaani mwanzoni alikuwa anauza vitumbua, lakini akaja akafanikiwa kidogo katika vitumbua, akaja akahama kwenda biashara nyingine. Yaani hapa namaanisha wale ambao wanahamahama biashara, hawa nao wana nafasi gani katika masuala ya kibiashara?
Mimi naweza kumlinganisha mtu wa namna hiyo ni kama mtu ambaye amewasaliti wazazi wake. Ni kwamba umezaliwa na wazazi wako pale kijijini kwenu, umekuwa kuwa umesoma, umepata kaelimu kako kadogo, tayari tena hata ukumbuki kijijini kwenu. Huo ni mfano mzuri wa mtu aliyepotea. Mimi ninachozungumzia hapa, mtu kwenye wazo la biashara, mtu ambaye anatamani kufanya kweli hizo biashara. Mimi namzungumzia mtu ambaye atakuwa na kitu kinaitwa focus. Mtu atakuwa na kitu kinaitwa vision, ambayo hiyo vision yale maono atayavunja vunja, atapata maeneo madogo ya kucheza nayo. Sio mtu ambaye leo anaanzisha kacholi, kesho amehama. Huyo mtu ni mfano mzuri wa mtu ambaye amepotea na mtu ambaye itakuwa vigumu kwa yeye kufanikiwa kwenye biashara. Kwa mtu ambaye anatamani kufanikiwa kwenye biashara ni yule mtu ambaye anakubali, anasema mimi eneo langu ndo hili, mimi nitaenda kupambana katika eneo hili.
Hii ndio biashara yangu.
Hata kama ni biashara mbili au tatu, nasema hizi sasa ndo za kwangu, sihamiami. Nakutana na watu wengi ninavyowashauri. Leo unakutana naye ana wazo la kulima nyanya. Kesho ukikutana naye, bwana nimesikia vanilla inalipa sana. Kesho anambia, kesho kule anambia pilipili kichaa.
Anabadilika.
Unaona? Sasa hizo pilipili kichaa hizo si mbona sasa unajikanga mwenyewe. Ukitaka kupambana na masuala yanayoitwa kufanya biashara au kilimo kinachohusiana na nyanya, dili na nyanya, kwa sababu hata hivyo kuna mambo mengi sana uyafahamu kwenye nyanya. Nilishasema ili mtu aweze kufanikiwa kwenye biashara lazima ajifunze maarifa sahihi. Sasa maarifa tu yanayohusiana na kitu kinaitwa nyanya ni maarifa mengi sana kiasi kwamba huwezi kuyamaliza leo wala kesho. Sasa unahama leo uko hapa, kesho. Huo ni mfano mzuri wa mtu ambaye amepotea. Kwa hiyo namuomba au namuonya ajitathmini, arudi katika mstari.
Sawa, kwa wewe mfanyabiashara ambaye umekuwa na mazoea hayo ya kuanzisha biashara, alafu kesho unahama unaenda biashara nyingine. Mr. Chitemo hapa anasema ni kama unawasaliti wazazi au unasaliti sehemu ambayo wewe umekulia. Kwa hiyo endelea kutufuatilia hapo ulipo. Hii ni Jahara kwa siku hii ya leo. Sasa Mr. James, twende moja kwa moja kwenye swala letu la msingi. Tunaye mtu pale anataka kuanzisha biashara. Kipi afanye? Maana mada yetu inasema jinsi ya kuanzisha biashara.
Asante sana. Kitu gani afanye mtu anataka kuanzisha biashara? Huwezi kuanzisha biashara bila kuwa na wazo la biashara.
Cha kwanza ni wazo.
Cha kwanza ni wazo la biashara. Na sizungumzii jina la biashara. Kwa sababu mwingine anasema labda nafanya biashara ya mgahawa, si ndio? Mgahawa ndio, lakini mgahawa hata vitafunwa vyenyewe viko zaidi ya milioni hapa duniani. Huwezi kuvimaliza vyote. Kwa hiyo lazima ujue, uingie ndani. Sasa tunaposema wazo la biashara tunamaanisha ni ile description au maelezo mafupi yanayohusiana na biashara ambayo unaenda kuifanya. Kwa hiyo sio kitu kimoja. Biashara ni neno kidogo pana na lina vitu vingi ndani yake. Lakini mimi mtu ambaye namzungumzia, mtu ambaye anaenda kufanya biashara, natamani mtu ambaye anakuwa na wazo linaitwa bora la kibiashara. Sasa wazo bora la kibiashara ni tofauti na wazo la biashara, kwa sababu wazo la biashara ni lolote lile, lakini wazo la biashara lina sifa zake ambazo nimesema lazima mtu akubali kujifunza, aweze kuelewa hili wazo la biashara linafananaje, linakuwaje tofauti.
Na naenda kufanya nini kwenye hili wazo la biashara.
Kwenye hilo wazo.
Karibu.
Sawa, umezungumzia swala moja tu la kibiashara. Pengine ni mada kubwa sana.
Ndio.
Najua ni wewe ni mwalimu. Unajua walimu waga huwa wanakuwa na masomo marefu sana. Pengine likawa ni somo refu sana, lakini umezungumzia swala moja tu la wazo. Lakini sasa hapo kwenye kuja na wazo, watu wamekuwa na mawazo, lakini wanashindwa kutoa yale mawazo kuyaweka kwenye implementation. Yaani ana wazo kwamba mimi ndio nina wazo la kuanzisha biashara ya kuuza simu au kuuza nguo, lakini anashindwa kutoa lile wazo kulileta kwenye matendo sasa, kwamba alifanyie kazi. Hapo napo ni kipi kinahitajika afanye sasa?
Asante sana. Kama ambavyo nimesema, watu ambao nalenga kuwasaidia kwenye namna gani wanaanzaje au wanaanzaje hizo biashara zao ni watu ambao wa aina kubwa mbili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye anasema mimi sina wazo kabisa la biashara, yaani sijui nifanye nini. Kwa hiyo huyu mtu mimi namlenga kuweza kumsaidia. Lakini mtu wa pili ambaye mimi nalenga kumsaidia ni yule mtu mwenye mawazo milioni au 200 au mtu mwenye mawazo 10. Nifanye nini? Niuze furniture au niuze madaftari stationery, au niuze tiketi au nifanye watu wa namna hiyo. So kuanza biashara sio kitu unaamka leo unasema kesho naanzisha biashara. Haiko hivyo. Kuanza biashara ni mchakato.
Ni mchakato.
Hilo wazo la biashara lenyewe huwa halipatikani kwa dakika mbili. Wazo la biashara na lenyewe lina vitu vyake vingi. Kuna mambo mengi hapo ya kuyazingatia. Utaangalia masuala ya bei, utaangalia masuala ya faida, utaangalia masuala ya wateja, unaenda kutimiza nini, mahitaji gani unaenda kuyatimiza kwa wateja wako, utakuwa unapata wapi bidhaa, utaziboresha vipi, utaonekanaje tofauti. Hayo mambo yote yanatakiwa yawe katika kitu kinaitwa wazo la biashara. Kwa namna ya kuanza biashara ni kipengele kingine ambacho tutakizungumza kwa urefu zaidi, na chenyewe pia kina mambo mengi sana. Kuna masuala ya masoko, kuna masuala ya usajili, hapo tutaingia mpaka BRELA, tutaenda TRA. Kuna mambo mengi sana ya kuyazungumzia kwenye kuanza biashara. Kwa hiyo cha kwanza au focus ya kwangu ni mtu kufahamu namna gani anakuwa na wazo la biashara na namna gani hilo wazo lake la biashara linakuwa bora. Kwa hiyo strategy ya kwanza ni mtu kuwa na wazo la biashara. Hayo mengine tutayazungumza, lakini hapa kwanza mtu awe na wazo la biashara. Unakuwaje na wazo la biashara, linafananaje, linakuwaje bora? Hiyo ndo iwe focus. Namna ya kuanza biashara tutarudi kule nyuma ambako nasema leo nimeanza imefeli, natafuta tena wazo jingine la biashara.
Kesho nakuja na nyingine.
Unakuwa unapoteza muda, unapoteza na rasilimali. Yes.
Sawa. Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia hivi sasa, tupo hapa kwa siku hii ya leo ya Mei 31, ikiwa ni mwishoni mwishoni kabisa mwa mwezi huu wa tano, tukiendelea kukudadavulia kwa undani kuhusu namna gani unaweza kuanzisha biashara. Hapa Mr. Chitemo amehitimisha hivyo kwamba lazima uwe na wazo, wazo lenye kujenga na wazo lenye maana, kwa maana kwamba ukija na wazo zito ukaliweka katika matendo linakwenda kuwa na faida kubwa kwako, lakini ikiwa utakuja na wazo jepesi ndo utaishia kule kwenye kuwasaliti wazazi au kusaliti jamii, kwamba leo utakuja na wazo hili utaacha, kesho utakuja na wazo lingine. Sasa Mr. Chitemo, wewe neno lako ni lipi na ushauri wako ni upi kwa kijana Mtanzania ambaye anakutazama hivi sasa na ana ndoto, ana wazo la kuja siku moja kufanya biashara lakini bado hajaanza?
Asante sana. Mimi wito wangu ni mmoja kwamba mtu ambaye anatamani kweli kufanya biashara kubwa au anatamani kufanikiwa katika biashara yake, huyu mtu lazima akubali kuna kitu kinaitwa mchakato. Usiamke leo ukasema mimi nataka kufanya biashara hii. Hapana. Hapo ni mwanzo mzuri wa kwenda kufeli kwenye hiyo biashara. Biashara sio jambo la siku moja. Biashara ni mchakato. Kwa hiyo lazima mtu anayetaka kuanzisha biashara awe na ujasiri wa kuvumilia, hata kama itamchukua miaka 5, miaka 10, lakini anajua mimi naenda kufanya biashara. Kuna story moja huwa anaishia rafiki yangu mmoja anaitwa Geoffrey Tenganamba. Huwa anasema iliwahi kutokea mwaka mmoja Kuna jamaa waliharibikiwa na meli yao katikati ya bahari, hawana pa kwenda. Wamehangaika, wametengeneza, lakini wakawa wameshindwa kabisa kuitoa ile meli. Akaja mtu, wakamuita fundi, walifanikiwa kumtafuta fundi. So yule fundi alivyokuja akachunguza meli yote, kaona kuna kitu hapa hakiko sawa. Akachukua nyundo yake moja tu akagonga mara mbili, pap pap. Alivyogonga wakawasha, ikawaka kwenye hela. Sasa alikuwa anadai pesa nyingi sana. Akaambia, ndugu yangu, mbona umegonga tu mara mbili hapa? Akaambia, sikiliza, mimi kuja kugundua tatizo nimetumia miaka na miaka kujifunza na imenigharimu pesa nyingi sana. Lakini hiki kipengele cha kugonga ni pesa ndogo sana. Kwa hiyo hapa mnanilipa zaidi kwa ujuzi wangu wa kuja kugundua hili tatizo kwa muda mrefu.
Ambao ameutafuta kwa muda mrefu.
Kwa hiyo haijalishi unachukua miaka mingapi katika kujifunza, jifunze. Siku ukianzisha biashara, unaanzisha biashara ukiwa kweli na ujasiri, ukiwa na elimu na utaenda kweli kufanikiwa kwenye biashara. Usikurupuke kwenye biashara, wala ukiona wazo jipya usikimbilie kulifanya. Kama una interest nalo, kaa chini, tulia, tafakari, wanafanyaje nawe namna gani utaenda kufanya. Asante sana.
Sawa, lakini vile vile umetoa elimu nzuri sana leo na pengine kuna mtu akashawishika kuendelea kuipata zaidi.
Asante sana.
Lakini kabla hujajielezea, kuna kitu kimoja ulizungumza pale mwanzo kwamba ikiwa unatamani kufanya kitu fulani, basi wafuatilie watu ambao wanakifanya hicho kitu. Ukamtaja mtu mmoja ambaye anapatikana katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Lakini pengine kwa kwenda mbali zaidi, ni sehemu gani ambazo specific wewe unazifahamu ikiwa mtu atakwenda pale basi atapata elimu sahihi ya masuala ya kibiashara? Hapo nazungumzia katika mitandao ya kijamii ambapo kijana anaweza akaenda akapata masomo hayo.
Maeneo yako mengi sana ya kujifunza kama ambayo nimesema. Kukutajia tu haitoshi. Kadri unavyoendelea kusearch wewe mwenyewe na juhudi zako, utagundua yako maeneo mengi sana ya kujifunza hayo masuala yanayohusiana na biashara. Lakini kwa darasa, kuna darasa mwezi Juni tarehe 24 na 25 eneo la Mikocheni A. Nalifanya la namna gani mtu aanzishe biashara. So pale kama mtu kweli anatamani kuja aweze kuhudhuria hilo darasa, atajifunza mambo mengi yanayohusiana na namna gani aweze kufanya biashara.
Sawa, na kwa kuhitimisha, labda ningependa pia uizungumzie ile recap ambayo umesema wewe unaisimamia, pengine sijaitamka vizuri zaidi, wewe ukaielezea kwa upana ili kusudi mtazamaji naye aweze kuelewa, kwa sababu elimu ambayo umeitoa kibiashara ni elimu ambayo watu wengi sana wanaitafuta na wengi sana wanaitaka.
Yes. Asante sana Bwana Onesmo. So Recap Academy ni initiative au ni kampuni ambao mimi ndo mwanzilishi lakini pia kama director. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuko na ofisi zetu Boko, tunafundisha masuala yanayohusiana namna gani, masuala ya ushonaji, tunafundisha masuala ya ususi, masuala ya upambaji, tunafundisha pia na masuala ya mapishi. Kwa hiyo hizo ni vocational skills kama nilivyosema awali, mtu lazima awe na vocational skills au awe na technical skills ambazo tunazi offer. Lakini pia mtu wetu hatumwachi hivi hivi, tunamfundisha package za kibiashara, kwa maana kwamba tunaamini akitoka pale awe ameiva kwenye kufanya biashara. Kwa asipate tu juzi, hapana, tunamfundisha pia aweze kufanya biashara. Kwa hiyo miezi mitatu ya kozi mtu ataweza kujifunza mambo yanayohusiana pia na biashara. Kwa hiyo akitoka pale anakuwa ameshaiva. Lakini tunaenda mbali zaidi na tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba mtu ambaye anajifunza kwetu akitoka pale anaenda kuajiriwa. Kwa hiyo sisi tunamuunganisha na sehemu ambayo anaenda kuajiriwa, lakini pia tunamsaidia namna gani ya kupata resources. Kama mtu amejifunza ufundi kushona, tunamsaidia namna gani aweze kupata hiyo mitaji sasa ambayo umesema, apate hizo mashine ili akaanzishe biashara. Hiyo ni kwa ufupi na namna ambayo tunafanya pale Recap Academy.
Sawa, basi mimi ni kushukuru kwa muda wote ambao tumekuwepo hapa.
Asante sana. Asante sana.
Sawa, mtazamaji ulikuwa ukitazama Jahara kwa siku hii ya leo ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2022. Nimekuwa nimekirudia kila mara kwamba ni mwishoni kabisa mwa mwezi huu wa 5. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi ambayo inakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, na mwisho wa sehemu hii ya pili ya Jahara ni mwendelezo wa sehemu inayofuata ya dondoo za habari kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Onesmo Milanzi, lakini hapa sikuwa peke yangu, nilikuwa naye James Chitemo, yeye ni mkufunzi Wa masuala ya ujasiriamali na kibiashara. Ameweza kueleza kwa mapana zaidi wapi tena unaweza ukampata, lakini niendelee kukukumbusha tu wewe ukiwa kama kijana ambaye una malengo ya siku moja kufanya biashara, basi endelea kuwafuatilia watu ambao unadhani wanatoa elimu za kuhusiana na masuala ya kibiashara katika mitandao ya kijamii, katika vitabu, katika magazeti na maeneo yote ambayo Mr. Chitemo ameweza kuyataja hapa. Asante kwa sasa, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.